Siku moja tu baada ya shughuli ambayo ilipelekea mamia ya familia kufurushwa makwao kwa usimamizi mkali wa afisa wa polisi kuhakikisha kuwa shughuli hiyo imekamilika.
One more chair.
Viongozi hao kutoka eneo la magharibi wakionyesha ghadhabu yao, wamehoji kuwa ni wakati wa unyanyapaa huu kukoma, wakiilaumu serikali kuwatekeleza wananchi.
Jamii ya Waluhya na Wanandi pale kwa boda wamekuwa wakiishi kwa uzuri kabisa, lakini lile jambo ambalo linanishangaza ni kwamba jamii ya Waluhya ikidhulumiwa kule Nandi, viongozi wa kule Nandi hawasemi jambo lolote.
Masaibu haya yakimfanya mzee huyu Nahason Lwenyi kuchimba kaburi la babake aliyezikwa katika ardhi hii miaka ya 1970 na sasa inakisiwa kuwa ardhi ya mtu mwingine. Huku hisia mbalimbali zikizua miongoni mwa wakazi hawa, polisi walilazimika kutumia vitoa machozi ili kuwasambaratisha umati ambao ulianza kupandwa na mori. Huku hayo yakijiri, waathiriwa waliodhulumiwa kwa kupigwa na polisi wiki iliyopita katika eneo la Chundwa, kaunti ya Lamu, sasa wanataka haki kutendeka dhidi ya polisi waliohusika na unyanyasaji huo. Wakizungumza hii leo, mwakilishi wa vijana alidokeza kuwa zaidi ya watu 30 wakiwemo watoto na kina mama walijeruhiwa wakati polisi walipozua vurugu wakisaka washukiwa wa mauaji ya polisi mwenzao.
Sasa tunataka wale wakuu ambao wamehusika na hili swala waondolewe kazini haraka iwezekanavyo ili uchunguzi uweze kufanywa. Kisha wale ambao wamefanya haya matendo wachukuliwe hatua za kisheria na waweze kufungwa kwa yale makosa ambayo watakuwa wameyatenda.
Na katika kaunti ya Siaya, watu watatu wanaokisiwa kuwa wachimba migodi wamefariki katika kituo cha migodi cha Nango. Watatu hao ambao wanakisiwa kuwa wanaume wa umri wa makamo, miongoni mwao mwanafunzi wa chuo kikuu, wanakisiwa kufika kituoni mwendo wa saa 9 kabla jogoo kuwika, ila walipokuwa katika shughuli ya kuchimba udongo uliporomoka na kuwafukia. Aidha, inadaiwa kuwa kituo hicho haswa kilifungwa na serikali mwaka mmoja uliopita. Hatimaye, siku moja tu baada ya vurugu la kurudi kwa spika wa bunge la Nairobi Beatrice Elachi, jamii ya wafanyabiashara jijini na wenyeji wa kutoka Moyale waliandamana wakikashifu matamshi ya Elachi ya kumtaka kiongozi wa wengi wa bunge la kaunti Abdi Guyo kurudi Moyale. Aidha, kundi la wawakilishi bunge la Nairobi nao walijitokeza kumuunga mkono Guyo na kupinga njama za kutimuliwa kwake. Robi Omondi, K24, saa 1.